Pride.
Kama nilivyosema pale ndani, serikali inawekeza sana katika ujenzi wa VETA na sasa hivi tunajenga VETA 65, 64 za wilaya na moja ya mkoa, na kila mahali ambapo VETA inajengwa watu wana matumaini makubwa sana. Na saa zote ulikutana na watu wanakuambia, nilikuwa Sengerema kule, mbunge wa kule aliniambia, tafadhali tunashukuru serikali, tunamshukuru rais wetu kwa sababu ya uwekezaji katika VETA, na hilo nalisikia kila mahali. Na wakati tukiwa bungeni, nadhani swali ambalo limekuwa likiulizwa mara nyingi kuliko maswali mengine yote katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni kuhusu VETA. Lini VETA itajengwa kwetu? Hivyo watu wana matarajio makubwa sana kwenye VETA. Kwa maana hiyo, sisi tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunakidhi matarajio yao kwa kutoa elimu ya amali ambayo ni bora na ambayo inakidhi matakwa. Namna ya kujipima, kuna namna mbili kubwa za kujipima. Moja ni kuangalia wahitimu wetu wanaenda kufanya kazi wapi, alafu kuwauliza wale waliowaajiri wanaridhika vipi na utendaji wao. Kama hawajapata kazi, kwa nini hawaajiriwi? Kuna kitu kinachoitwa tracer study ambacho NACTVET wamefanya kubwa kujaribu kuangalia wanafunzi wahitimu waliomaliza hapa wameenda wapi. Lakini nyingine ni mambo mengine tunaweza kujipima wenyewe. Kwa mfano, VETA iliyoko pale Dodoma ina sehemu ya kulala, hosteli kama hoteli, mtu unaweza kaja Dodoma ukalala pale na bei yake si mbaya, na inatoa huduma ya chakula, breakfast ya asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha jioni na vinywaji, na iko karibu na bunge. Kwa hiyo namna nyingine ya kujiuliza ni kwamba kama huoni wakati wabunge wanapoingia kwenye mapumziko, wanapotafuta chakula, wanaandamana kwa wingi kwenda VETA kwa sababu pale wako wataalamu wa kupika, basi pengine hatujakidhi matakwa. Kama hawa wabunge na watu wengine wanaenda Golden Fork kula chakula, wanaenda Kolina kula chakula, wanaenda Rafiki kula chakula, wanaenda Royal, lakini hawaendi kwa wingi wao katika restaurant ya VETA. Maana yake ni kwamba ile restaurant haijafika kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini hii restaurant ndio tunataka iwafundishe watu ili Golden Fork wa waajiri, Kolina wa waajiri, Rafiki wa waajiri, Royal wa waajiri na watu wengine. Hiyo namna mojawapo ya kujipima.
Mafunzo ya ufundi stadi VETA, na tupo hapa leo na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ambaye amekuja kutembelea chuo chetu cha VETA, na katika kuja kutembelea chuo hiki amekuja kujionea namna tunavyotoa mafunzo, namna tunavyotekeleza utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi, lakini pia na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zile zinazohitajika kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo amefika na ameweza kujionea maeneo mbalimbali katika chuo chetu, na pia ameweza kutoa maelekezo. Na katika maelekezo ambayo ametupatia ni kuweza pia kujitizama katika maeneo yetu yale tunayotumia katika uzalishaji wa ndani. Kwa hiyo lazima twende tukajitizame, tukajipime na kuweka mipango na mikakati ili mwisho wa siku sasa tuweze kwenda kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa huduma ambazo mwisho wa siku tunapata revenue, tunapata mapato ambayo yanasaidia pia kuendesha shughuli zetu, lakini pia tunatoa huduma zile zinazokuwa zinahitajika kwa wananchi, hususan kwenye hizi maeneo ambayo yana mahoteli, maeneo ambayo yana sehemu za kumbi za mikutano, kwa hiyo tuweze kwenda kuzitumia vizuri. Kwa hiyo tunamwahidi na tunahakikisha kwamba tunaenda kuyatekeleza kwa sababu ni maagizo ya Mheshimiwa Waziri, ni maagizo kutoka serikalini, lakini pia na maeneo mengine pia tunaenda kutekeleza kama ilivyokuwa ameelekeza ya utoaji wa mafunzo, kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo yale yanayohitajika na yanayozingatia ubora ambao unahitajika kwa ajili ya wananchi kuweza kufaidika na yale mafunzo katika vyuo vyetu mbalimbali nchini. Na kama tulivyosikia kuna vyuo vinavyojengwa, vyuo 65 katika wilaya mbalimbali na cha mkoa, kwa na chenyewe pia tunaenda kusimamia, na kama maelekezo aliyotoa ya kuhakikisha kwamba tunasimamia ujenzi ule unafanyika. Baada ya hapo tunaamini kwamba tutakuwa tumeenda kutekeleza yale yote yaliyoainishwa.
Karibu Mabati Bora Tanzania kwa wazalishaji wa mabati imara yenye kuhimili hali zote za majira ya mwaka. Bati za migongo mikubwa na midogo, bati za mfano wa kigae kuanzia gauge 28 hadi 30 zinapatikana kwa bei nafuu mno. Zaidi, ukinunua mabati kutoka Mabati Bora Tanzania unapata ofa ya misumari bure, na kwa wateja wa mikoani huduma ya usafirishaji ni bure. Tembelea ofisi zetu za Mabati Bora zilizopo Tabata Matumbi, Dar es Salaam uweze kufurahia bidhaa bora ya mabati. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0620 350 256 au 0673 603930. Instagram @mabati_bora_HQ. Nyumba imara ina mabati imara kutoka Mabati Bora.